Hujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, na hii ni True Talk. Hapa huwa tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea huko viwanjani, lakini pia huwa tunajadili masuala mbalimbali kuhusiana na tetesi za usajili, ikiwa tunafahamu pia kwamba tuko kwenye hatua za mwishoni kutamatisha msimu huu wa mwaka 2025 26 na huku vilabu vyetu vya Tanzania vikiwa vipo kwenye mshike mshike, huku vikitafuta majina ya wachezaji ambao watawasaini kuelekea kunako katika dirisha hili kubwa la usajili ili kuimarisha vikosi kwa ajili ya msimu ujao mwaka 2026 27. Sanjari na hayo kuna moja kati ya taarifa kubwa pia ambazo nimewiwa kuja kushare na wewe mdau wangu wa nguvu mwanatuto, na zinahusiana na wanakundo Simba Sports Club hawa ambao tunafahamu pia kwamba hapo jana wametoka kucheza na Namungo FC kule Ruangwa na wakashinda mechi kwa magoli 3-1, wakaibuka na ushindi wa hizo goli tatu na kuchukua alama tatu muhimu kunako mchezo dhidi ya Namungo FC. Lakini pia wameongeza alama tatu kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mpaka hii sasa Dar es Salaam Young Africa Sports Club wanaongoza ligi wakiwa na points 47 mara baada ya kucheza michezo 19 na kushinda michezo 14, akitoa sare mara 5 bila kupoteza mchezo hata mmoja. Na kwa upande wa Simba, yeye anashika nafasi ya pili akiwa na alama 42 mara baada ya kucheza michezo 19, akishinda mara 12, akitoa sare mara 6 na kupoteza mchezo mmoja. Sambamba na hayo pia kuna moja kati ya taarifa hizi ambazo nimeua kuweza kushare na wewe mdau wangu wa nguvu zikihusisha tetesi hizi za usajili kuhusiana na wanakundi wa Simba Sports Club zinamhusisha Chobwedo kutua Simba Sports Club. Ngoja tuangalie tetesi zinavyogeuka kuwa dili halisi. Katika kipindi hiki cha kuelekea dirisha kubwa la usajili, klabu ya Simba Sports Club imejikuta tena katikati ya mjadala mkubwa wa usajili baada ya jina la kiungo ama winga mahiri Chobwedo kuhusishwa kwa nguvu na klabu ya wanakundi wa Simba Sports Club. Kilichoanza kama uvumi wa chini chini sasa kinaonekana kuchukua sura ya uhalisia, huku taarifa kutoka vyanzo mbalimbali vya habari za kimichezo zikielekeza kuwa dili hili linaweza kuwa tayari limefikia hatua za mwisho kabisa. Kwa muda sasa, Chobwedo ambaye amekuwa akicheza katika kiwango cha juu akiwa na TRA United amevutia macho ya vigogo wa soka la Tanzania. Hapa anazungumzia Simba Sports Club. Uwezo wake wa kupenya pembeni, kasi pamoja na ubunifu wa kutengeneza nafasi umeonekana kuwa silaha muhimu kwa timu yeyote yenye malengo makubwa. Si ajabu kuona klabu kubwa kama Simba ikihusishwa naye, hasa katika kipindi hiki ambacho timu hiyo inahitaji maboresho ya kikosi ili kurejesha makali yake ndani ya ligi na mashindano ya kimataifa. Taarifa kutoka vyombo vya habari vinavyoaminika zinaonyesha kuwa mazungumzo kati ya Simba na mchezaji huyo yameenda vizuri mpaka hii sasa, na kuna dalili kuwa pande zote mbili zimefikia mwafaka wa awali kuhusu masuala ya kimkataba, ingawa bado hakuna tangazo rasmi mpaka hii sasa lililotolewa na club. Ishara nyingi zinaonyesha kuwa dili hili si la kubahatisha, bali ni matokeo ya mipango ya mikakati ya klabu ya Simba ili kuimarisha kikosi chake kuelekea katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa. Kinachofanya dili hili kuwa la kuvutia zaidi ni ushindani uliokuwepo kutoka kwa watani wao jadi. Hapa anazungumzia Dar es Salaam Young Africa Sports Club. Inasemekana kuwa Yanga walikuwa miongoni mwa klabu zilizokuwa zikimfuatilia Chobwedo kwa karibu sana kwa taarifa za chini ya kapeti, lakini kuchelewa kufanya maamuzi ya mwisho kumeipa Simba nafasi ya kuingilia kati na kufanikisha usajili huo. Hii inaonyesha namna ambavyo vita ya usajili kati ya vilabu hivi viwili inavyoendelea kuwa kali hata nje ya uwanja. Kwa upande wa Simba Sports Club, ujio wa Chobwedo unaweza kuwa na maana kubwa sana katika misimu ya hivi karibuni. Timu imekuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa ya kukosa wachezaji wazawa wenye uwezo wa kubadilisha matokeo hasa katika michezo migumu. Usajili wa aina hii unaonekana kulenga kujenga timu yenye uwiano mzuri kati ya wachezaji wa ndani na wa kimataifa. Aidha, ujio wake unaweza kuongeza ushindani ndani ya kikosi, jambo ambalo mara nyingi huongeza ubora wa timu kwa ujumla. Hata hivyo, pamoja na dalili zote chanya, ni muhimu kusubiri uthibitisho rasmi kutoka Simba. Katika soka la kisasa, dili linaweza kuonekana limekamilika lakini likabadilika ghafla kutokana na sababu mbalimbali kama masuala ya kifedha, mabadiliko ya uongozi au hata kuingiliwa na klabu nyingine dakika za mwisho. Hivyo basi, mashabiki wanapaswa kuwa na subira hata pale tangazo rasmi litakapotolewa. Kwa tathmini ya jumla, uwezekano wa Chobwedo kujiunga na klabu ya Simba unaonekana kuwa mkubwa sana kwa sasa. Taarifa kutoka vyanzo tofauti zinafanana na mwenendo wa mazungumzo unaonyesha kuwa hakuna vikwazo vikubwa vilivyosalia mpaka sasa. Ikiwa dili hili litakamilika, basi linaweza kuwa moja kati ya usajili muhimu kwa Simba Sports Club katika kipindi hiki, na huenda ilikawa na athari kubwa ama matokeo makubwa katika ushindani wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao mwaka 2026 27. Na kwa upande wa mashabiki wa soka, hasa mashabiki wa klabu ya Simba, hili ni jambo la kufuatilia kwa ukaribu. Na je, Simba watafanikiwa kumtambulisha rasmi Chobwedo au kutakuwa na mabadiliko ya dakika za mwisho? Jibu lake linaweza kujulikana hivi karibuni, lakini kwa sasa kila dalili inaonyesha kuwa nyota huyu yuko mbioni kuvaa jezi nyekundu za Simba Sports Club. Milite Masajina, hii ni True Talk hapa kama ilivyoada, huwa tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo na kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea katika viwanja vya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na tetesi za usajili kama nilivyosema hapo awali, watu wanazungumza hapa. Na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kukutana nasi, mimi nikusihi tu fanya kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kulike hii video pamoja na kushare maoni yako hapo chini. Sina jingine la ziada la kuzungumza zaidi tu, mimi nikutakia wakati mwema, bye bye.